Mtazamaji, kumekuwa na utaratibu wa kutenga siku kwa ajili ya maadhimisho mbalimbali, lakini wanyama nao hawajaachwa nyuma, kwani leo ni siku ya kitaifa ya tembo na pia siku ya kimataifa ya faru. Maadhimisho haya hufanyika ili kukumbushana wajibu wa jamii katika kuwalinda wanyama hawa ambao wanapungua idadi yao kila siku. Gloria Michael ameandaa ripoti ifuatayo katika maadhimisho haya.
Leo ni siku ambayo Tanzania inamsherehekea mnyama tembo, ikiwa pia leo ni siku ya kimataifa ya faru. Tembo ndiye mnyama mkubwa aishiye juu ya ardhi. Kuna aina kuu mbili za tembo duniani, tembo wa Afrika na tembo wa Asia. Tembo wa Afrika wamegawanyika katika makundi mawili, kukiwa na tembo wa porini na tembo wa savana. Tembo wa Afrika ana umbo kubwa na masikio makubwa yenye muonekano wa mfanano wa ramani ya bara la Afrika, tofauti na wale wa Asia ambao masikio yao ni ya duara. Sifa kuu ya tembo wa Afrika ni kuwa wana mchango mkubwa katika ekolojia yao, wakiitwa pia wahandisi wa ekolojia. Wakati wa ukame, tembo hutumia meno yao kuchimba kando ya vyanzo vya maji na kutengeneza mashimo ambayo wanyama wengine hupata maji. Kinyesi cha tembo huwa na mbegu nyingi na husaidia katika kuotesha mimea sehemu mbalimbali katika hifadhi na misitu, lakini pia ni chakula cha baadhi ya wadudu. Tembo hufahamika kwa kutengeneza njia kwa ajili ya wanyama wadogo kupita na kupata malisho kiurahisi. Mkonga wa tembo pia hutumika kwa kunusa, kupumua, kunywa maji, kupuliza na kushikia vitu haswa chakula. Tembo wa Kiafrika huwa na meno mawili ambayo hutumia kuchimbia chakula na maji haswa wakati wa ukame na pia kukwarua miti wakitafuta maji. Kuhusu chakula, tembo hupendelea kula majani, matunda, mizizi na magome mabichi ya miti na ana uwezo wa kula mpaka kilo 136 kwa siku. Tembo hupendelea kuishi katika makundi yanayoongozwa na majike. Tembo hubeba mimba kwa miezi 22 na huzaa mtoto mwenye kilo 90 na urefu wa futi 3. Katika mwaka 2007 mpaka 2014, ujangili wa tembo ulichochea kupunguza idadi ya tembo na hivyo kutishia kizazi cha tembo. Na kwa sasa idadi ya tembo nchini Tanzania inakaribia tembo 60,000, ikiwa ni ongezeko kubwa tangu mwaka 2014. Gloria Michael, TBC.